Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kuyala, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maneno haya nimekuwa nikiyasoma mara nyingi, lakini nilipokuwa nikitafakari katika Roho, Roho akanieleza mambo mengi. Akaniambia katika kosa ambalo mwanadamu amelifanya kubwa ni kosa lile katika bustani ya Edeni. Maana kosa lile lilikuwa linaashiria mabadiliko ya mwanadamu kutoka katika asili aliyoumbwa ya kufanana na Mungu. Na ndio maana kosa hili lilofanyika katika bustani ya Edeni limekuwa ni kosa ambalo si limewagharimu wanadamu tu, lakini limeigharimu na mbingu pia. Maana wokovu ambao tumeupata haukupatikana kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ilipatikana kwa njia ambayo Biblia inatuonyesha ya kwamba ilibidi Yesu aje adharauliwe na kukataliwa na watu. Haleluya. Achubuliwe, ajeruhiwe na kupitia yote hayo ili aweze kutundikwa pale msalabani ili wokovu wa mwanadamu uweze kupatikana. Na mara zote ukubwa wa kosa unapimwa kwa ukubwa wa madhara. Haleluya. Ukitaka nikwambie ukubwa wa kosa ulilotenda, ni lazima niangalie ukubwa wa madhara yaliyotokana na kosa ulilofanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukubwa huu wa madhara yaliyopatikana kwa sababu ya kutotii maagizo ya Mungu katika bustani ya Edeni unaonyesha wazi kwamba lilikuwa ni kosa kubwa, kosa ambalo limesababisha wanadamu kuwa wanakufa badala ya kuishi. Mwanadamu ambaye alipaswa kuishi katika bustani ya Edeni, mwanadamu huyu alifukuzwa katika bustani ile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwanadamu akafukuzwa. Mwanadamu ambaye alikuwa ameumbwa kwa baraka nyingi, kwa uwezo wa kutawala, utawala wake ukaondolewa, na hatimaye mwanadamu huyu akawa na laana badala ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kupima ukubwa wa madhara, ninaweza kukuambia kwamba lili lilikuwa ni kosa kubwa. Uovu huu aliofanya Adamu katika bustani ya Edeni umetugharimu mambo mengi sisi kama wanadamu, na uharibifu wake au ukubwa wa uharibifu wake na madhara yake ndio unaonyesha ni jinsi gani dhambi ile ilikuwa ni kubwa sana na ilikuwa ni machukizo. Mema na mabaya, nataka nikuhakikishie kutoka kwenye Biblia, kuyajua mema na mabaya sio dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nikwambie sio dhambi? Maandiko yanazungumza wazi kabisa, nitakusomea Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati Mungu anamfukuza mwanadamu katika ile Mwanzo 3:22 mpaka 24, tutasoma 22 mpaka 24. Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Ina maana Mungu na malaika walio juu mbinguni wanajua mema na mabaya. Kwa hiyo kuyajua mema na mabaya sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Dhambi umeyajua mema na haya mabaya. Je, huyo Mungu alitaka uyajue? Haleluya, aliyekuumba. Na je, huyo Mungu aliweka uwezo wa wewe ndani yako kuweza kuishi katika mema na mabaya pasipo madhara? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Leo kuna watu wanatengeneza magari. Ukiangalia pale nje kuna magari mengine ni four wheel, kuna magari mengine sio four wheel. Haya mengine yametengenezwa kwa ajili ya kupita kwenye matope, na watakwambia kabisa ili usipitishe kwenye matope litakwama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukipeleka gari lako lisio na uwezo wa kupita kwenye matope, kwenye matope likakwama. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unajua kabisa uweza uliotengenezwa ndani ya hilo gari hauwezi kupita kwenye matope. Kwa maana nyingine, nataka nikwambie mema na mabaya hayakuwa shida. Shida ni kwamba mwanadamu hakuwa ameumbwa kukabiliana na changamoto zinazotokana na hayo mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndani yake kulikuwa hakuna nguvu ya kushinda yale maarifa yanayotokana na mema na mabaya, kwa sababu Biblia inatuonyesha hata Mungu na malaika walio juu mbinguni wanajua mema na mabaya, lakini wanaweza kuyaishi kwa sababu ndani yao tayari wanao ushindi wa yale mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini mwanadamu hakuweza kuyaweka hayo na wala kuyajua hayo. Kwa hiyo kujua kwa mema na mabaya kulimfanya mwanadamu abadilishwe awe katika mfano usiofanana na Mungu. Lakini aliyajua mema na mabaya akiwa na kiu ya nini? Ya kufanana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikiendelea kusoma Biblia katika ile Mwanzo ule mstari wa 22, Bwana Yesu asifiwe. Na sasa asije akanyosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Ina maana mwanadamu huyu alipojua mema na mabaya akafanana na Mungu. Sasa anapofanana na Mungu tayari mema na mabaya yameshakaa ndani yake. Ilibidi afukuzwe katika bustani ya Edeni asije akala ule mti wa ujuzi wa mema au mti wa uzima, akaishi milele asife, huku akiwa na nguvu ndani yake ya kutoweza kustahimili ile elimu na maarifa ya mema na mabaya. Basi mstari wa 24, akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upande na upanga wa moto uliogeuka huku na huku ukuilinda njia ya mti wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akawa analinda njia ya mwanadamu asiende kwenye njia ya uzima, kufuata ule mti wa uzima, akala akaishi milele pasipo kufa. Alafu baada ya hapo akiwa na ujuzi wa mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Akafukuzwa katika bustani ya Edeni, maana amepoteza sifa, amepoteza mfanano, amepoteza makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inaonyesha ya kwamba mwanadamu aliyezaliwa baada ya hapo hakufanana tena na Mungu, alifanana na Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mema na mabaya ndiyo mambo yaliyoharibu ulimwengu leo. Haleluya. Leo watu wanajua kufanya uchawi kwa sababu ya elimu ya mema na mabaya. Leo watu wanatetea ushoga kwa sababu ya elimu ya mema na mabaya. Haleluya. Leo watu wametengeneza vifaru vya kumpiga mwanadamu mwenzake, wametengeneza mabomu ya nyuklia ya kuwapiga wanadamu wenzao. Hii yote ni kwa sababu ya mema na mabaya. Na Mungu alijua ya kwamba mwanadamu atakapojua mema na mabaya, uharibifu utaingia katika dunia. Maana hata leo yako mengi yanayofanyika duniani yanatokana na elimu ya mema na mabaya, au ujuzi wa maarifa ya mema na mabaya yameuharibu dunia. Leo wanadamu wanaweza kupanga uzazi wa mipango, wakasema ninataka mtoto mmoja tu, mwingine anasema nataka wawili, Lakini hayo yote yametokana na ujuzi wa mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanadamu leo wanaweza kutoa mimba kwa kutumia vidonge, lakini ni kutokana na ujuzi wa mema na mabaya. Wanadamu wanaweza kutengeneza magonjwa kama silaha ya kuangamiza wanadamu wengine, ni kwa sababu ya ujuzi wa mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Hata hivi unavyosema vizuri, unavyoviona vizuri, kimsingi vimetengenezwa katika ujuzi wa mema na mabaya. Haleluya. Leo kuna pikipiki, unaziona pikipiki nzuri, lakini ndani ya hiyo pikipiki kuna mema na mabaya. Maana ukienda mahospitalini wako watu wengi ambao leo ni madhara ya hizo pikipiki. Ukiangalia magari unaona ni mazuri, lakini ndani yake kuna mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kilichotengenezwa na mwanadamu kikawa chema tu, kina mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo tunaona uharibifu hata katika uvaaji wa nguo, hata katika urembo, lakini Bwana akikwambia jambo hilo ni baya, ni kwa sababu hujui kwamba haya yote yametengenezwa katika ujuzi wa mema na mabaya. Lakini ukiambiwa ni baya, hautaki kuelewa. Hakuna kilichotengenezwa na mwanadamu ambacho kina mema tu, maana kimetengenezwa katika ujuzi wa mema na mabaya. Tatizo ujuzi huo wa mema na mabaya ni kiasi gani kinakusababishia wewe kutouona mbingu na kiasi gani kinakusababishia wewe kuiona mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huwezi kuamini leo kuna watu wanawachukua wanadamu wenzao misukule na kuwatumikisha kwenye magodauni, kwenye mashamba, lakini ni kwa sababu ya ujuzi wa mema na mabaya. Mungu alijua ya kwamba ujuzi huu wa mema na mabaya hauwezi kukaa kwa mwanadamu, maana hajapewa nguvu ya kustahimili na kushinda. Na kwa sababu hiyo alipoingia na kukubali ujuzi wa mema na mabaya, wakati yeye hana uwezo wa kustahimili elimu hiyo, akawa amejaribia. Bwana Yesu asifiwe. Akaiharibu njia yake mbele za Bwana. Lakini ujuzi huu wa mema na mabaya, kwa sababu huyu shetani alitaka kukiinua kiti chake juu sana na afanane na yeye aliye juu, ina maana alikuwa anataka kutawala. Shetani huyu ndiye aliyekuja kumnyang'anya mwanadamu utawala duniani baada ya yeye mwenyewe kukubali kuingia katika ujuzi wa mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma katika Yohana 12 mstari wa 31, sasa hukumu ya ulimwengu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu atatupwa nje. Unashangaa Biblia inazungumza katika Yohana 12:31 ya kwamba mkuu wa ulimwengu. Lakini katika uumbaji Biblia haionyeshi kwamba kuna mwingine anayetakiwa kutawala dunia zaidi ya mwanadamu. Na ukisoma katika Zaburi ya 115 mstari wa 16 inasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Na hata ukisoma Mwanzo 1 mstari wa 26, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mstari wa 28, Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkaitishe, mkatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Lakini Yohana anatuambia mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Ina maana shetani alipotupwa, alipoweza kumdanganya mwanadamu, shetani akawa amemtawala mwanadamu, maana mwanadamu amekuwa na asili ya shetani. Na ndio maana ukisoma katika Mathayo 4:8-10, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu, Yesu Kristo akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari zake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alimwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini shetani anamwonyesha Yesu miliki zote za ulimwengu na fahari zake? Maana yeye ndiye anayezimiliki.
Yeye ndiye mkuu wa ulimwengu. Lakini shetani Yesu alimshinda katika neno moja tu, ya kwamba imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Yesu hakumkemea kwa habari ya uweza na umiliki wake. Yesu anajua ya kwamba shetani kwa sasa ndiye anayemiliki ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Na vyote unavyoviona katika ulimwengu, chochote kilichoumbwa, haleluya, kwa ujuzi wa mema na mabaya, Bwana Yesu asifiwe, hicho ni cha shetani. Leo tunao hata ng'ombe, tunao hata kuku, wametokana na ujuzi wa mema na mabaya. Haleluya. Wako broiler tunakula vizuri, yako hadi matunda yametengenezwa kwa ujuzi wa mema na mabaya. Amechukua mti fulani, labda mchungwa, akachanganya na mchenza au mlimao akaweka na chungwa, ukapatikana ule. Au kutengenezwa kwa ujuzi wa asili ya Mungu ni kutokana na ujuzi wa mema na mabaya. Na leo tunazo mbegu ambazo zimefanyiwa, zinaitwa genetics, ambazo hata ukizipanda, yani ukienda ukapanda mmea ukiota, ukichukua ukiupanda wote, mpaka urudi tena dukani ukanunue tena. Haleluya! Wote ni ujuzi wa mema na mabaya. Na hivi ni elimu ambayo shetani anazidi kuiachilia kwa wanadamu na kufanya uharibifu mkubwa. Na ndio maana alipoonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari zake, akamwambia hivi, ukinisujudia ninakupa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli anamiliki, lakini haya yote yametokana na uovu uliofanyika katika bustani ya Edeni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kama uovu huu umekuwa ni mkubwa, ile dhambi ilikuwa kubwa sana, na marekebisho yake ili kuleta restoration, kwa maana kuleta kurejesha kwenye asili yake, haikuwa kazi nyepesi ya mtu kwenda tu na kusema sasa Bwana amerejesha vyote. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, ilitakiwa, na ndio maana mbingu zimekaa muda mrefu zikitafuta ni jinsi gani ya kumwokoa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Ninapoendelea kusema haya, ninatamani uijue kazi ambayo Yesu ameifanya kwa ajili ya kukuokoa wewe, na kazi ambayo ameifanya pale msalabani haikuwa kazi nyepesi, maana madhara yaliyotokana na dhambi yalikuwa ni makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Petro wa pili 2:17, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo, zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwa wanadamu wasiomcha Mungu. Maana yake nini? Dhambi ile imesababisha mpaka ulimwengu wote nao uhukumiwe. Maana dhambi ile imesababisha vitu vyote vilivyo ndani ya ulimwengu huu viwe tena ni vya shetani na visio vya Mungu, kwa sababu yule aliyekabidhiwa mamlaka hayo, yeye amejiweka chini ya shetani, naye akamsikiliza shetani, na uzao wa shetani ukakaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana baadhi ya maandiko yanasema wana wa Mungu au wana wa Yesu ni halisi na wana wa Ibilisi ni halisi. Yaani hapa duniani tunapoishi, usifikiri ya kwamba kila mmoja kwa sababu ni mtoto ni mwanadamu basi ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, kuna wengine ni wa shetani, maana bado hawajamkubali yeye aliyefanyika kuwa njia. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Ukiangalia kwenye bustani ya Edeni, Mungu anamfungia mwanadamu asiendee njia ya uzima, akala lile tunda akaishi milele. Yesu anakuja anasema, sikiliza, ile njia iliyofungwa sasa imefunguliwa. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Yaani hakuna mtu anayeweza kwenda kwa Baba asipopitia mimi. Maana yake ni nini? Yoyote asiyemwamini Yesu hana uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Na wala si mwana wa Mungu. Wale wote wasiomwamini Yesu, hao si wana wa Mungu. Haleluya. Maneno haya ninayosema si ya kwangu, bali ni maneno ya Mungu mwenyewe kupitia kinywa cha mtumishi.
Wake Yesu Kristo. Anasema ya kwamba katika waraka wa kwanza wa Yohana 2:15, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba kumo ndani yake. Kwa nini anasema usiipende dunia? Kama vitu vyote ni mali yake na yeye ndiye anavitawala, utakavyovipenda vitajikonekti na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama vitajikonekti na wewe, ina maana vitaachilia nguvu ya kusababisha wewe usimpende Mungu wala usimpendeze Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wengi hawajui kwamba kuna vitu vina uwezo au kuna watu wanajiweka chini ya uwezo wa vitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, mtu anaweza asije kanisani kwa sababu gari lake liko bovu. Bwana Yesu asifiwe. Ukamwambia kwa nini hujaja kanisani? Atakwambia nilikuwa nataka nije kanisani, gari likaharibika, kwa hiyo ratiba yote nikaambia watoto shukeni, leo gari limeharibika, ibadani hatuendi. Huyo mtu amejiweka chini ya uwezo wa kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ina maana kile kitu kinaweza kikamwamuru leo nenda kanisani, leo usiende. Na ndio maana Biblia inasema tusijiweke chini ya uwezo wa vitu. Bwana Yesu asifiwe. Viko katika asili ya damu. Kila mwanamke leo anataka kuwa kisasa na mwanaume anataka kuwa kisasa. Asili tuliyoumbwa na Mungu tunaielimu na maarifa ya mema na mabaya iko ndani yetu, inaendelea kuachilia uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana Bwana anazungumza katika Ufunuo 12:12, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mnaokaa humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Ukisoma Biblia kwa haraka unaweza usipate neno, lakini ukisoma kwa uangalifu, walioambiwa washangilie sio mimi na wewe. Haleluya. Walioambiwa washangilie ni wale walio mbinguni na wale wakao juu ya mbingu. Mimi na wewe hatupo mbinguni. Na ndio maana anasema shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo, yani mkao huko mbinguni, shangilieni. Wale walio mbinguni na waliofika mbinguni wameambiwa washangilie, lakini wale walio nchi na bahari, anasema ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu. Ina maana ametupwa kutoka mbinguni. Kule mbinguni kulikuwa na ole, lakini aliposhindwa, maana Biblia inazungumza katika mistari ya nyuma ya kwamba kulikuwa na vita mbinguni kati ya Mikaeli na malaika zake na lile joka la zamani Ibilisi pamoja na malaika zake, wakapigana, ndipo wakashindwa na mahali pao wakapoonekana mbinguni wakatupwa. Kwa hiyo shangilieni mbingu na hao wakao mbinguni, lakini ole wa nchi na bahari. Kwa nini? Ni kwa sababu Ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua kuwa ana muda na wakati mchache. Kwa hiyo mimi na wewe hatutakiwi tutembee pasipo tahadhari ya kwamba yuko mwenye ghadhabu anayejua muda wake ni mchache wa kufanya kazi. Amepewa kazi ya kufanya ili walio wake wawe dhahiri na walio wa Kristo wawe dhahiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Walio wa Mungu wawe dhahiri na wale walio wa Kristo wawe dhahiri. Lakini ni kwa nini nilipokuwa nikimuuliza Roho akaniambia kwa nini Biblia inaonyesha kwamba shetani hatakuja kusamewa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini mwanadamu anasamewa? Shetani hawezi kuzaa. Ina maana wale walio na uharibifu, Biblia inasema Mungu akaona uovu ndani ya shetani ambaye ni Lusifa. Uovu ule ulio ndani ya Lusifa ni uovu ulio ndani ya roho. Bwana Yesu asifiwe.
Hakuna vitu vigumu kubadilika kama mabadiliko yanayofanyika kwa ndani ya roho. Ukiona leo mpaka Yesu anakufa msalabani ni kwa sababu ulikuwepo uharibifu uliotokea katika roho ya mwanadamu. Haleluya. Mwanadamu akaharibu asili yake ya Mungu. Biblia inasema Mungu ni roho, nao wanaomwabudu Mungu imepasa kumwabudu katika roho na kweli. Shetani naye ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanadamu alikuwa anaongezeka. Wako wanadamu wasiotenda dhambi ya asili ya Adamu, lakini walihesabiwa kuwa na dhambi. Hii ndio huruma iliyomjia Mungu akawapenda wanadamu, si kwa sababu ule uovu wa mema na mabaya. Wako ambao walionekana hawakutembea, japo walikuwa chini ya laana hiyo, lakini Biblia inaonyesha walizaliwa watu waliompendeza Mungu kama kina Enoko ambao hawakuonja mauti. Ina maana walikuwa wakizaliwa wanadamu walio chini ya laana, chini ya mauti, chini ya dhambi alizofanya Adamu, lakini ndani yao walikuwa na wema wakimpendeza Mungu, kama Biblia inavyosema Enoki alimpendeza Mungu hata Mungu akamtwaa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akawahurumia hawa ambao wameandikiwa kufa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni tofauti na uzao wa shetani. Shetani hawezi kujiongeza, yeye ni roho. Roho haizai, nafsi haizai, kinachozaa ni mwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu sisi hatukutenda dhambi, lakini ule uovu unakaa ndani yetu kwa sababu tumeirithi kutoka kwa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni Mungu mwenye haki. Akasema sitatenda haki kwa hawa ambao hawakutenda dhambi, lazima niwatafutie njia ya wokovu na uzima hawa, ili kila mmoja aweze kuchagua kama yupo tayari kukombolewa au hayuko tayari kukombolewa. Maana leo tunazungumza habari ya watu walio tayari kukombolewa na wale wasio tayari kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ninachotamani nikwambie ni kwamba mpango wa dunia hii kama nilivyokwisha kusema awali, mpango wa dunia hii ni mpango wa shetani. Uharibifu wa dunia hii ni uharibifu wa shetani. Shetani anaendelea kubuni kila siku mbinu na vitu vipya ambavyo vitawafanya wanadamu wapende dunia na kupenda mambo yaliyopo dunia ili wasahau kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wasahau kumcha Mungu ili siku itakapofika waweze kwenda na yeye katika lile ziwa la moto. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema kabisa katika ile Mathayo 25 mstari wa 41, kisha atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Moto wa milele hakuwekewa mwanadamu, aliwekewa Ibilisi na malaika zake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anao wanaotamani kutembea naye.
Hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu.